Unaposhindwa kwenye jambo fulani, sio kushindwa halisi, bali ni mtihani. Na unapokubali kushindwa, ndipo haswa maisha yanapokubali kuwa umemalizwa. Leo kwenye PesaVibe tunakuambia ukweli. Kushindwa ni uamuzi, sio matokeo. Karibu kwenye safari hii ya motisha na mabadiliko. Kama unahisi umechelewa, umeanguka au huwezi tena, hii video ni yako. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kushindwa na kukubali kushindwa. Maisha yatakutupa chini mara nyingi, lakini kama bado unasimama tena, bado hujashindwa. Mfano rahisi. Mtoto anayejifunza kutembea huanguka mara nyingi, lakini hatuambiwi kwamba ameshindwa kutembea. Kwa nini? Kwa sababu bado anaendelea kujaribu. Hadithi ya Thomas Edison. Niligundua njia 10,000 ambazo hazifanyi kazi kabla sijagundua balbu. Thomas Edison. Alifeli mara 10,000, lakini hakuwahi kukubali kwamba hiyo ni kushindwa. Leo dunia nzima inawaka mwanga kwa sababu mtu mmoja alikataa kukubali kushindwa. Ushindi wa kweli hauji kwa urahisi. Unajengwa juu ya majaribio yasiyofanikwa na msimamo wa ndani wa kutokukubali kushindwa. Vitu vya kutafakari. Je, umewahi kuacha ndoto zako kwa sababu ya kushindwa mara moja? Je, kuna kitu ulichokosea mara moja ukajiona hauwezi tena? Watu wengi hawashindwi kwa sababu walifeli. Wanashindwa kwa sababu waliamua kuacha. Vijana wanaofeli mitihani mara ya kwanza, lakini wanarudia na kuibuka na ufaulu mzuri kwa sababu hawakukubali kushindwa. Ingelikuwa kila anayefeli mara moja anaacha, leo hii kuna watu wengi tusingewajua. Moja, success is not final. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. Winston Churchill. Maana mafanikio si mwisho, kushindwa si kifo. Cha muhimu ni kuendelea. 2. Fall seven times, stand up eight. Methali ya Kijapani. Anguka mara saba, simama mara nane. Kila aliandika historia ya mafanikio alianza na kurasa nyingi za kushindwa. Jinsi ya kujifunza kutokukubali kushindwa. Moja, kubali changamoto kama sehemu ya safari. Mbili, jipe muda kujifunza kutokana na makosa. Tatu, jizungushe na watu wanaoamini wewe unaweza. Nne, soma vitabu vya motisha kila siku. Tano, kumbuka, maoni ya watu si hatima yako. Kuna mtu sasa hivi anasubiri uachane na ndoto zako ili aje kuzitekeleza yeye. Usimpe nafasi hiyo. Sio kila aliyechelewa ni aliyepotea, na sio kila alianguka ameacha kutembea. Rafiki yangu, maisha yatakujaribu, lakini usikubali kushindwa. Ushindi wako uko karibu. Endelea kusonga mbele. Kama video hii imekugusa, tafadhali like, comment na share. Jiunge na familia ya PesaVibe kwa mafunzo ya kila wiki kuhusu maendeleo yako binafsi na mafanikio. Kumbuka, kushindwa ni uamuzi na wewe unaweza kuamua kutoikubali leo.